Karibu Tuzo Online.
Haya, Manara tayari yupo Yanga. Mzee wa Utopolo, wewe ndio ulitoa jina na ukatoa jina, Manara akalibeba likawa kubwa. Sasa Manara kaja Yanga. Kwanza umepokeaje Manara kuja Yanga?
Kwanza nimepokea kwa shangwe. Kwanza mimi kama nilivyokuwa, kwa sababu ukisikiliza hata klipu zangu ambazo nilikuwa nazitoa kwamba Manara isifikie kipindi mkamchukia mkamwona kama adui wetu. Manara kule upande wa Simba kaenda kupiga pesa, ile ni ajira kama mtu anapotoka nyumbani kwake anaenda ofisini. Kwa kule Simba ilikuwa ofisi, ila hapo nyumbani kupo ambapo ni Yanga. Kwa hiyo alikuwa anaamka Yanga anaenda kule Simba kwenda kuchukua pesa. Kwa hiyo nikamwambia msimtolee sana povu, ipo siku Manara atarudi Yanga. Jamani, kilipu jamani, nilikuwa nazitoa mimi kila kukicha, na ndio maana hata wakati mimi nazongwa uwanja wa Taifa, watu kama na kumbukumbu, siku nimezongwa uwanja wa Taifa, Manara kuiposti ile ambayo alinivamia wale mashabiki wa Yanga, Manara alikuwa kwanza kuiposti, na hata ambazo nilikuwa nazifanya nani zile zile interview, Manara asilimia kubwa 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 alikuwa anazichukua anazitia kwenye akaunti zake, yani alikuwa anazishare, yani mpaka watu wanasema mbona Manara anakupenda. Mimi watu ngana naambia jamani, ananipenda kwa sababu vitu ambavyo naviongea mimi siongelei maisha yangu, mimi siongelei Iringa, mimi naongelea maslahi ya Yanga. Tunahamasishana tuje uwanjani. Kama unavyoona sasa hivi tumekosa karibu makombe manne manne mafululizo. Nani asiyeumia? Unaona? Kwa mimi nilikuwa naongea yale mambo ambayo yanahusisha ndani ya Yanga, na ndio maana Manara sasa kila kilifikiria hapo akiwasikiliza wale ambao wapo kwake kule, yani naona mimi nipo, yani ile kuitetea Yanga, yani nilikuwa sina ule ushabiki wa mpira, nina ushabiki wa timu, yani mimi niliiweka Yanga.
Jina la Utopolo ulilitoa wewe, linaendelea kubaki au linakufa rasmi?
Nilishalifuta tangia kitambo, lakini kulifuta huku huwezi, sio kwa sababu lile sikuchukua penseli nikachora. Ingekuwa nimechukua penseli alafu nikachora, ingekuwa nachukua mafuta hata kama unavyojua mafuta hata na rangi vitu tofauti, ningeenda nikalifuta, lakini lile limetoka ndani ya kinywa. Ndio maana nikamwambieni kwamba litakuja kufutika lenyewe. Litafutika kivipi? Yanga ikishaanza kumkunyuga mtu mbili tatu mbili tatu, kaanza kubeba makombe, biashara ishakufa. Unaona bwana? Kwa mimi naweza nikasema kwamba jina lilishakufa, ila kwangu mimi sasa itakuwa ni shughuli, kwa sababu mimi hata sasa hivi nikipita hata hapo nje wananiita mzee wa Utopolo njoo, yani hata nikiongozana na Eliki au nikaongozana hata na mashabiki hata 50 hapo nje, mwisho wa siku atakuja kunifakamia mimi mzee wa Utopolo, wakaja kunikumbatia mimi, wale mashabiki wengine wakaenda. Unaona bwana?
Eriki, wewe unasemaje? Manara kuja Yanga.
Mimi nafurahia sana Manara kuja Yanga kwa sababu nimejua Manara ni ile kama kazi kama kazi. Siku zote mwandishi wa habari huaga anaga timu. Mwandishi wa habari timu yake iko rohoni. Leo hii mumeona wenyewe kwamba Manara kweli anapenda Yanga. Simba alienda kufanya kazi pale Manara Yanga sasa hivi anafanya kazi na anaipenda Yanga kutoka moyoni. Kwa hiyo sasa hivi Yanga yuko nyumbani. Simba alikuwa kazini.
Anaipenda kutoka moyoni.
Kutoka moyoni yuko anafanya kazi huko, anapenda sehemu aliyofanya kazi. Simba alikuwa anapenda anafanya kazi.
Kwa hiyo makombe sasa yanakuja Yanga baada ya kuja kumpata Manara.
Makombe anakuja Yanga. Wachezaji wa Kongo wakija hapa Tanzania siku zote hamna aliyokuwa sio mchezaji. Yaani watu wanafanya vizuri kuanzia Shimbi, nani yule nani David Molinga alikuwa mzito kapunguza uzito, alikuwa na goli 13. Hao wachezaji wa Kongo tuliowachukua hapa ardhi ya Tanzania wanaijua vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwa kombe linakuja Jangwani.
Manara analeta makombe Yanga.
Mimi nimekwambia hivi, yani ndo maana sasa hivi wanajifanya wao wanasema eti tumeenda Kongo tumechukua wanamuziki, lakini akumbuke kama Kongo haijakaa kimpira mpira jamani. Simba kaenda pale kwenye klabu bingwa mwaka jana bwana, kapigwa hamsa hamsa pale, unaona bwana. Yani mtu unaendesha bodaboda, yani kapigwa, yani kapigwa pale 10 pale Kongo. Sasa atasemaje kwamba wao eti tumeenda kuchukua wanamuziki? Ina maana wao wanamuziki, basi tuseme hivi, sasa tumeenda kuchukua wanamuziki, kwa hiyo alienda yeye pale uwanjani, basi alipigwa muziki yeye akacheza, unaona bwana. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikasema yani wale wana wakiwa waendelee kujifariji, lakini mwaka huu mimi nimekwambia ubingwa uliochukua juzi, kikombe kile ambacho hajafanya sherehe mpaka leo hii haijulikani kama kombe kweli kama bahati haijulikani. Kwa hiyo mimi nikasema pale ndo stop, yani umefika kwenye ukuta Benini hapo biashara iishe kwenda mbele kuendea kinyuma kwa, yani wapo kati, unaona bwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ubingwa mwaka huu wa Young Africans tunasema kuteseka sasa, basi twende tukaenjoy, unaona bwana.
Basi tena.
Mimi nimekwambia watulie tu waendelee kuwanyoa.